Kwa majina naitwa Monga Simba.
Kidogo. Ndio.
Kwa majina yangu halali naitwa Dietrich Simoni. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Songea. Tupo hapa Songea mjini, lakini sijazaliwa hapa Songea mjini, mzaliwa kijijini huko. Tupo mjini kwa ajili ya kutafuta tu maisha, si unajua.
Mm. Kijiji gani ni hapa hapa au Matimila?
Mimi nimetokea Matimila, kwa kijiji fulani maarufu sana.
Mm.
Kina mambo mengi sana, kina Remmy Ongala walitokea huko enzi hizo.
Eh.
Sisi huko huko.
Ko Remmy Ongala kuimbaimba mambo ya Songea yale nini kwamba na asili pia huko.
Remmy Ongala yule ni Mkongomani, ila ile bendi ilikuwa mmiliki wa kule Matimila. Mtaa mmoja unaitwa Super Matimila, yes.
Ah, Super Matimila.
Na ile bendi ilikuwa hivyo, mtaa unaitwa na Nyimbo, na mimi ndo natokea huko na Nyimbo.
Eh.
Wale sisi na yule mtu ambaye anamiliki ile bendi ni majirani.
Okay. Mm.
Pia tuna undugu.
Mm.
Kwa hiyo hivyo yani.
Ya udirector.
I say ni story ndefu sana, unajua mimi zamani nilikuwa naimba kwa bonge moja ya msanii.
Kwa ufupi. Mhm.
Kipindi hicho ninaishi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sasa katika harakati za kuimba nishai kufanyaga video na Adam Juma enzi hizo.
Mm. Yeah.
Alafu ile video haikutoka. Kipindi hicho na ndoto za kuwa msanii kabla Abonge kufa yule wa Tip Top.
Yeah.
Mimi ikabidi nisajiliwe kabla ya nani? Kabla ya Dogo Janja, miaka hiyo sana.
Mm.
Yaani sasa nikafikiria mbona nimetumia hela nyingi, alafu kuna watu walijitokeza kunichangia mahela nini, twende studio nini, watu wananikubali. Yaani hata leo tukienda Tip Top pale Manzese, mimi wananikubali sana.
Mm. Mm.
Yaani na jina, sasa mwanangu huyo sio kuzaliwa hapa, nisijua ile da tena.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa mwisho wa siku baada ya kufanya video haikutoka, nikaona hii mbona tumetumia gharama nyingi sana, alafu hakuna kilichoendelea.
Mm. Mm.
Sasa mimi sijapata kitu, afu hela zimetolewa nyingi, inakuwaje? Kasema basi kama ndo hivyo, hata mimi naweza nikaanzisha production yangu, ila mimi nikapiga hela za wasanii.
Mm.
Yaani ilikuwa sehemu ya kisasa. Ila sikuanzia pale. Mitikasi tu itokea hapa na pale, mambo ya kifamilia, kabidi rudi wapi? Rudi Songea. Kwa siku sababu nilikuja kwa ajili ya kumuuguza mzee.
Mm.
Mzee akafariki, baada ya kufariki nikashindwa kuondoka tena kurudi wapi?
Mm.
Kurudi Dar. Kwa sasa cha kufanya Songea sina. Dar nimefanya usanii na mambo mengine mengine, sio unajua Dar es Salaam mji mkubwa kutafuta.
Mm.
Sasa ile hapa na pale nikawa na smartphone, nikawa naanza zile smartphone kipindi hicho ndo zinatoka.
Mm.
Kaanza kuchochote kwa simu, kwa jamaa akanifuata, bwana wewe una kipaji fulani nini wewe, masuala ya graphics nini?
Mm.
Unajua kuedit au unasemaje?
Mm.
Nikamwambia poa. Sababu siku napenda kama director hivi, nachukua simu nafanya hivi nafanya vile.
Yeah. Yeah.
Kwa mwisho wa siku kabidi niingie mjini sasa rasmi kwa ajili ya kuanza hizo mishemishe.
Mm. Mm.
Tukaanza chuo. Niko chuo bana, akasema mimi chuo siwezi kwenda. Nikaenda siku hii, siku moja nikasema hapa siwezi kupata kitu hapa.
Mm.
Nikaondoka, kupata mshikaji wa mwanangu wewe. Pale bana, pale mimi siwezi. Pale darasani mnakaa lakini wanafundisha vitu vya kijinga jinga tu, sielewi yani vitu vidogo vidogo. Mimi nataka vitu vikubwa.
Mm. Vikubwa.
Kaambia basi twende kupeleka kwa mshikaji ambaye ni director aitwa Google.
Mm.
Sasa
Ilikuwa mwaka gani hiyo? Kama una kumbukumbu nzuri.
yaani kama sasa hivi tukizungumzia miaka 6 nyuma, inakuwa mwaka gani?
Mm.
Sasa 2024, 20 ngapi? 23, 22, 21, 20 ngapi?
Mm.
2018. Siku kuna Google wale takiwa hapa utoe. Nitoe hela nyingi yani kwa mwezi.
Mm. Mm.
Akaniuliza unataka kujifunza nini? Nikamwambia mimi nataka kujifunza full graphics. Kwa maana kuwa ni masuala ya printing, kudesign pamoja na masuala ya shoot video, kupiga picha nini, kuedit.
Mm. Mm.
Akanambia unataka program zote au program chache? Nikamwambia bwana mimi nataka program zote. Kwa sababu ndoto zangu mimi ilikuwa nikishamaliza kupiga huku graphics naingia kwenye kuwa producer.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani ndio ilikuwa mambo yangu, yani kama nikitoka huku naingia kwenye producer, yani kila kitu niwe nacho.
Mm.
Sasa nikapiga piga graphics, mshikaji basi wewe cha kufanya utalipa kiasi hichi. Nitajia kiasi kirefu, nilikuwa nalipa mwenyewe.
Mm.
Sasa na kipindi hicho unajua tena mzee amefariki, life tena imeshanigonga yani.
Mm.
Kwa hiyo yani nikawa kama kompyuta. Sababu hata nikikumbuka kipindi nilikuwa nasoma, mimi nilikuwa sina akili. Nasemaga hivyo kwa sababu najua. Mimi baka yaani sijawahi kufikiriaga shule kutokana na shule ambayo nilikuwa nasoma.
Mm.
Ilikuwa shule ya kata ile.
Mm.
Sasa mwisho wa siku bana, ile shuleni maana nikikumbuka shule, hakuna kitu kanasoma kanaingia hivi kichwani, hata siku moja sijaandika essay mimi.
Mm.
Kikamilika. Hiyo essay utakuta oso oso nyingi. Kwa mwisho wa siku sasa maisha hivi.
Mm.
Akili katulia, ndugu yangu, nilikuwa kama kompyuta, mimi nisione kitu. Yaani toka hapo nikiona kitu nimemaki. Yaani nikaona kitu kimefanyika hivi nimemaki. Yaani kichwa kikaa chochote ninachokiona jamaa anachokifanya, kiingia mtandao anachokifanya, nikitoka pale nimeondoka nacho. Kwa hiyo nikawa silali. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa hivi, nikawa silali napambana mpaka nikaja sehemu.
Ikaonekana kweli graphics naiweza, ikaonekana kweli video kushoot naweza, hamna kamera yote itapita kwangu, afu nisiweze hata kuitumia setting mara nini, kamera yoyote. Kwa mwisho wa siku, yani kila kitu sasa nikawa mjuzi wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hata sometimes kitu ambacho nilikuwa nashindwa, sometimes kama vile kama Mungu yani, naweza nikalala hivi, kaota kama ndoto, pana kama nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, kija kuamka ile jambo kama nilikuwa nashindwa, nakuja kufanyaje? Nakuja kuweza ile moja moja kwa moja. Yaani mambo fulani, I say, yani kama ingekuwa shuleni, ingekuwa unyama sana.
Ingekuwa balaa.
Sema hilo lilikuwa shule baada ya maisha kufanyaje? Kumpiga mtu, kumfundisha. Sema ndio hivyo, watu tunajifunza mengi kupitia yale ambayo tunafanyaje? Tunapitia. Kwa hiyo hivyo nilivyojifunza pale kwa mshikaji, mwisho wa siku kajiona niko fresh, kabidi nipite hivi, kaondoka. Hapa hapa nikasema ngoja nijitegemee kufanya mambo yangu. Kwa hiyo toka hapo ndio nikawa nafanya hizi music video, nikawa nafanya movie. Mimi bwana, kitu ambacho watu, yani niwaambie ndugu watazamaji, mimi ni director wa movie.
Hadi movie.
Sisi ndio tuliofanya movie kubwa mkoa wa Ruvuma. Tena hii Songea hii. Wanajua Songea mjini. Movie inaitwa Lesson. Na ndo nilidirect mwenyewe, kila kitu nilifanya mwenyewe. Na hata wasanii wenyewe niliwachukua mwenyewe. Yaani ninaposema hivi mtu ambaye anaelewa nini maana Lesson hiyo filamu hawezi kubisha, kwa sababu ni kitu ambacho kilifanya kiukubwa. Tuliandaa uzinduzi mkubwa, watu walijaa. Toka hapo hakuna uzinduzi mwingine umefanyika wa kitu chochote, iwe nyimbo, iwe movie au nini, watu wakajaa, tukio likafana kama tukio la kwetu sisi, lakini yote nini ni kazi yangu. Yaani kwamba baada ya kutoka pale, sababu mimi nisomea full graphics, kwa hiyo graphics nafanya mwenyewe, design kila kitu. Kwa hiyo masuala ya movie, masuala ya promo nini, kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa hiyo
Movie ilifika wapi labda mlivyoitoa tu mlivyoachia mliisambaza wapi na wapi?
kulikuwa kuna mpango, niliweka mpango niwe na movie 4, kwamba baada ya hapo kisha toa movie ngapi?
Mm. Mhm.
4, niende wapi?
Mm.
Niende Azam. Lakini sasa ile movie ya kwanza tukataka watu tutambue, kwa sababu tumefanya ile lesson alafu tunairelease, tunaitoa kwa kuandaa uzinduzi.
Mm.
Sio siri, uzinduzi utupa hela sana, sio kidogo, utufungulia maisha, utufungulia mwanga wa kufanya kumbe hili jambo lina hela wala unajua ile, yaani kumbe hili jambo linafanyaje, lina hela.
Mm. Yeah, yeah. Na hela.
Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kufanya uzinduzi hatukugawanyika, mambo yakawa yanaendelea. Ila unajua kwenye maisha mambo mengi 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 sana yanatokea. Kwa hiyo ndoto kuwa na movie 4, mwisho wa siku zile movie 4 tujafanya, tulifanya ya pili. Kutoka hapo tukasimama mpaka leo hivi bado tupo kwenye mchakato kwamba fanya movie kali, tufanye vitu vizuri ili kesho hata kama tunaenda sehemu kuomba support, basi watu wasema jamaa wako serious kweli kweli hapa. Umeelewa? Yaani ndio hivyo. Ndio maana sasa mimi huwa najiorganize na watu tofauti tofauti. Leo nakuta nipo na Chama cha Mapinduzi, mara kesho nakuta nipo na watu wa serikali, kesho kutwa nipo na wasanii wa kuimba, kesho kutwa nipo na wasanii labda wa kuigiza. Kwa hiyo huko kote tunakopita na kusanya fans ili kesho nafanya jambo langu mimi, hamna mtu atanitupa hata mmoja. Ndio maana bado tunaendelea kufanyaje? Kujikusanya. Hivyo.
Okay. Na hadi sasa hivi ukiachana na movie artist, ni wapi ambao umekwisha fanya nao kazi au pengine wana majina hapa Songea na video zao labda zimeenda popote au ikoje?
Aha, yani kwa video ambayo kidogo naweza kuweka maximum kwa wasanii wa Songea ambao wanaweza kaifanya vizuri. Hii ya nani ya D-Boy wanavimba. Hii D-Boy alikuja akiwa yuko serious. Hata mpunga akaweka. Na kweli hiyo video ukiangalia hiyo wimbo, huwezi chukulia poa kabisa. Yaani na hiyo naisifia kwa sababu hata jamaa kuumia kwenyewe aliumia. Yaani hela ile alitoa kwa halali, chupa ikatoka kwa halali.
Haishatoka tayari.
Ishatoka.
Eh.
Hivyo kwa YouTube inaitwa, ukiandika tu D-Boy wanavimba unaipata pale. Ziko zingine nyingi lakini hizo siwezi kuhesabia kwa sababu official kabisa.
Mm. Kuna nyingine mapopo sijui inakuja hii tayari nayo.
Kuna nataka tuifanye ili tumalizie. Tunataka unyama fulani, hatutaki ile mradi tu tunafanya alafu kesho tuone bwana Mungu afanye kitu cha maana. Hamna. Kuna shoti kali sana, shoti nzito nzuri ambazo zitatupeleka mjini ambazo tunasubiri tufanye, tafuta hela. Jamaa anasema hana hela sasa hivi. Bajeti ya kwake sio yangu.
Mm.
Mimi director kazi zangu direct tu na kufanya jambo langu basi.
Na ushamwambia bajeti hii iwe na hivi na hivi na hivi tupate kitu kizuri.
Tupate kitu kizuri.
Mm.
Na mara nyingi mimi nakataaga. Nikiona jambo liko baya nakataa. Kwa hiyo kuna wengi wanajua Mungu amsumbufu kweli yani. Kumwambia hivi analinga, anakataa.
Mm.
Nakataa kwa halali kwa sababu gani? Nataka kazi nzuri. Sasa watu wanataka ile issue tu, hii basi imeisha.
Mm.
Hiyo sio jambo zuri sana. Kwa hiyo unapofanya official, ukiwa serious, ukiwa uko fresh, hela umeweka, hamna kitu kinashindikana na hela kabisa.
Mm. Okay.
Inakutokea? Kuna
Hiyo hiyo ipo sana yani. Sasa mtu anambia, "Oya vipi, nataka video Monga." Basi njoo. Anafika vizuri, mnaongea. Mimi najua laki blaza. Umeona? Unaona laki babu. Mbona laki cha mtoto? Unaona laki video ya wapi? Hata video ya sehemu moja tu Monga, hata video ya sehemu moja. Changamoto kwa sababu gani? Hii kamera naitumia mimi ni zaidi ya milioni 7. Umeelewa? Sasa wewe unataka video ya laki. Hivi mimi nitafika kweli ndugu zangu? Sasa hapo video yake, video ya laki mimi naifanyaje, naiandikiaje? Kwa hiyo unakuta wasanii wengi njaa kali. Hawataki kufanya kazi, kutafuta hela afu ndo waje wapige hii muziki yao. Kama mimi nilipokuwa msanii mimi sikafikiria sasa, mbona nakula hela tu hapa nakoaje? Kwa hiyo kabidi na mimi nijiongeze kutafuta nini? Kutafuta hela.
Vifaa.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu hawataki kutafuta hela, afu wanataka kitu kizuri. Sio director anatengeneza kitu kizuri, hapana. Anatengeneza kitu kizuri ni budget. Hii budget ukiweka vizuri na kitu kizuri kinatoka vile vile kama kilivyo. Kama tunataka tuende labda sehemu fulani, nahitajika usafiri. Tunataka sijui tumchukue video queen, wewe video queen unataka kumlipa hata 100. Wewe ndugu yangu. Kuna mambo kama hayo.
Okay. Kwa hiyo nini ushauri wako ili wapate video ambazo zitaenda zitauzika, unaweza kuwashauri nini wasanii?
Naambia wasanii. Kwanza kuna tabia moja hivi. Kuna watu wanatoka hapa Songea wanaenda kushuti wapi? Dar es Salaam.
Nimesikia kuna mmoja yule akaniambia bwana naenda kushuti Dar es Salaam, sasa nikajiuliza hapa hamna madirector.
Ipo. Unajua kitu kimoja watu hawaelewi. Na wao wanaenda Dar es Salaam hawaendi wao wenyewe, wanashawishia bwana, twendeni Dar, kuna vitu vizuri. Afu ukiangalia hizo hela zotoka kule Dar es Salaam wanatoa hela nyingi vile vile. Na maana hata ile hela inakuja kunipa mimi siwezi kufanya kitu kibovu hata siku hii, hata siku moja, kwa sababu hizo location si tu tunazo nyingi tofauti na Dar. Unanisoma? Sema wao wanashindwa kuelewa. Mimi nawaambia hao wenye bajeti wenyewe sio wanaweuka kukimbilia Dar es Salaam. Watu tunaofanya tupo. Sema tu hawataki kutugia nini nafasi, wanaamini mambo ya mbali, lakini mwisho wa siku hata ukienda mbali bado utakuta sisi ambao tupo hapa kesho tunahama, tunakuwa si kule mbali.
Ya mbali.
Sisi utaendelea kufika. Sipo hiyo ndugu yangu.
Sahihi, sahihi.
Ipo. Unakuta leo niko hapa. Wewe umeenda mbali, basi na mimi ngoja mimi niende mbali. Wala fikiri sio kwenda mbali kwenda kufanya kazi. Tunaweza. Sema sasa tuseme ngoja tutiki home. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yatatuchosha. Mbona hela yenyewe hamna, afu tuna kitu kizuri ambacho tunatakiwa tukifanye. Tunaenda Dar. Ukienda Dar, unapiga vitu vizuri. Wale huyu wasongea huyu, wasongea. Wakati mwisho wa siku
Ni kama alivyokuwa kwa Mr. T Touch.
Simona alikuwa hapa hapa tukamchukulia poa.
Alikuwa hapa.
Lakini sasa hivi muda chita Simona
Mnamfuata da. Bado ni yale yale.
yale yale. Mwisho sasa blaza analinga, sio blaza analinga. Inategemea ulimuonyesha heshima kiasi gani wapi? Nyumbani. Haya mambo yana leo yana kesho. Usiombe mimi niende Dar. Bro, acha.
Nyumbani.
Yes.
Tena wanafanya na madirector wazawa hapa hapa.
Hapa hapa. Kwani video zinakuwa chafu?
Kwa hiyo video ni kali na zinachezwa huko huko nje ambako pengine tulikuwa tunaona zamani zina nili.
Zinakuwa mbaya?
Kwa hiyo
Unajua huu ufinyu ulikuwa zamani, yani mambo yalikuwa zamani, kutoka kuthamini cha wapi cha nyumbani. Yaani ukikaa kufikiria kwamba wenzetu wanatupikwa wapi? Ukishajua solution, basi kila kitu kinaisha. Kwa sababu wale hata wale kina nani wale kina wale madirector wa nje wale sijui kina nani kina James kina Just Compass sijui kina Godfather, wale mambo wanafanya ni yale tena wapo kawaida, sipo kabisa yani. Sema tu kwa tuzidi setup nini, jinsi ya kuseti zile taa nini, yani kitu kidogo sana. Kwa mwisho wa siku baadaye hata kina Mondi kugundua kumbe hapa tunakwama hapa. Wakasema mbona kina Skala akaanza kujitokeza, tukaona kina Nisha akaanza kufanya video kali zaidi. Mwisho wa siku mpaka leo wapo kina Forex, wapo wengi, hamna director ambaye anatoa chupa ya kawaida, hata huyu hata mmoja.
Mmoja sahihi.
Na tunakuja kujua uhalisia wa ngoma video kali, kumbe ni kamera. Kamera ile nzuri, lakini mwisho wa siku sio kamera tu, hata shot.
Na ubunifu wa director yeye.
Inawezekana ubunifu mwenyewe unafanyaje unyama fulani hivi, unajua?
Kama ulivyosema kwamba ukitizama Songea kuna view nzuri kabisa ambazo pengine zikitumika. Tuliona pia mastaa kama wakina Montana wanakuja South, nchi za Afrika kuja kushutia vitu wanavitafuta Afrika. Kwa hiyo ulichosema pale nimekuelewa mwanzoni kwamba una imani kwamba madirector watu wakituliza vizuri, wakikaa na wewe ukawacholea setup ukawafanyia nini, kwamba hapa hapa Songea tunaweza kupata vitu vizuri, hoteli nzuri.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Alafu video sio lazima hadi hotelini, sio majengo, sio nini.
Yeah.
Unajua sisi tuishi maisha kwenye maisha ya asilia.
Yeah.
Yaani kazi zetu sisi ziende kwenye uasilia kwamba mimi naishi Uswahilini. Au kwamba hii kitu, yaani unajua ukishuti mazingira fulani hivi, yaani kila mtu sasa jamaa kafanya kitu kikubwa sana. Ila ile video sio onekana huko sijui sehemu gani, sijui nzuri, sijui magorofa, zile kwa zamani ishapitaga. Sasa tunaangalia ile ule Na tunasema utamaduni ambao tunao wenyewe tunafanyaje?
Mm.
Unatuzunguka kwenye mazingira yetu.
Mm.
Waweza kushuta hata video nje tu ya nyumba hivi, afu nyumba tofali vizuri kabisa.
Mm.
Afu kana mbona video kali imeenda.
Mm.
Kwa ni jinsi tu ambavyo director anafanya maujuzi yake pale kuonekana mazingira yale yamekaa vizuri, shot zile nini unyama wanyama fulani hivi basi.
Mm.
Sio lazima kwenye magorofa huko wapi, hamna.
Mm.
Ni kutokana na vile nyimbo yenyewe inaeleza.
Mm.
Unaelewa nyimbo ambayo inaeleza nini, usiangalia tu.
Video yako ukitaka iwe nzuri ya msanii, pengine wimbo wa dakika 3. Haya, tusiangalie kwamba wewe kuna shoot umezitizama nini na nini. Kwa kawaida unahisi unaweza ukafanya video kwa kiasi gani ambayo ikawa nzuri zaidi kwa kumsaidia tu msanii?
Yaani kwa kumsaidia msanii inategemea na level ya msanii.
Mm. Kwamba bajeti. Mhm.
Sasa kwa msanii mdogo wa kawaida, mimi akija na milioni 1.5 nafanya kazi kali kabisa, na asiamini kama video ni ya kwake.
Mm.
Kikawaida milioni 1.5.
Mm.
Ya kama ni msanii mkubwa mimi nafanya naye kazi hata ya milioni 500 bro.
Mm.
Kwa sababu hiyo kazi ya milioni 500 sifanye mimi peke yangu. Wenzetu wazungu wametuzidi kitu hichi kimoja, wanafanya teamwork. Drone anafanya huyu, setup anafanya huyu. Kwa hiyo kila kitu kinagawanyika. Wewe kazi yako pale ni kushoot, kutoa video kali. Ndio maana wenzetu utakuta hata ukiangalia kwenye mtiririko wa director, watu kibao wamehusika. Sasa sisi huku hatuelewi kwamba hizi kazi zinafanyikaje. Ni budget tu, yaani budget tu inafanya jambo linakuwa kali kutokana na teamwork.
Mm. Mm. Sawa sawa, nadhani hapa tumekuelewa. Neno lako labda la kumalizia kwa watu ambao pengine wamebahatika kukusanii wa movie, wa muziki kwa ujumla, kama director, pengine cha kushauri au namna unaofanya kazi, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Kwanza nachotaka kuambia wasanii, naanza na wasanii wa muziki.
Mm.
Tena sitaki kuzungumzia mbali, hapa hapa kwetu mkoa wa Ruvuma huu.
Mm. Mm.
Jamani, mimi leo Monga niko hapa naongea na nyinyi wasanii, kaka zangu, wadogo zangu, muungane mwe kitu hichi, kitu kimoja, ili muwe mnapiana madini yale yanayoeleweka. Tuache unafiki, kunafikiana sio kitu kizuri. Yaani ili twende kwa pamoja, lazima tuwe kitu kimoja. Kama event tutaandaa kwa pamoja, na maana hakuna mtu ambaye atafanyaje, atafeli. Sanaa haifanyi mtu mmoja ndo aende, sanaa inakuwa na watu wengi sana. Afu wasanii wa filamu acheni kuvimba. Yaani nyinyi soko lenu ni gumu sana, kwa sababu leo hii hamna single ambayo inatoka afu ikatoboa moja kwa moja. Wasanii wakubwa wenyewe wote sasa hivi wamekimbilia kwenye nini? Kwenye tamthilia.
Yes, tamthilia.
Sasa wasanii wadogo zangu ambao mnafanya tamthilia, mnafanya single wa kuigiza, nyie pia msivimbiane, yani kundi hili na kundi hili, maana sisi ndo wakubwa huku sisi wakubwa. Haya mambo ya kizamani. Natakiwa muungane. Kama kufanya kazi, fanya kazi hii, fanya kazi moja, ili kesho na kesho kutwa mikoa mingine wafanyaje? Wawatambue, wajue. Ndio kazi zinafanyaje zinavyofanyika. Alafu pia msapotiane. Mtu anapotuma linki kwenye group au kwenye sehemu fulani unakuta linki jamaa kaposti au tunamfahamu. Tuna share kwa wengine bwana, ngoma au nani filamu ya mwenzetu bwana iende, share huko, support kama hivyo. Mwisho wa siku akichomoka mmoja au akichomoka wawili akaenda duniani, sisi tutakuwa tumekosa nini? Sababu yani inakuwa tayari tumeshahisi sana, hata na wengine na kufanyaje kupita. Angalia Mtwara mpita Konde Boy nani Harmonize.
Mm.
Leo hii si umeona? Kwa mwisho wa siku mpaka waigizaji kutoka Mtwara nao wanapenya.
Mm.
Mara tunamuona Ibra, watu wapo kibao, yani kisikia tu Konde Boy wa brand, lakini zamani Konde Boy alikuwa brand hata kidogo. Sasa brand ya leo sisi mkoa wa Ruvuma nani? Ah, changamoto tusikia bambo.
Au Mr. T-Touch.
Au Tita, lakini Tita ni producer, anataka msanii ambaye anasimama vizuri, yuko Fobi.
Mm.
Lakini bado ukiangalia kama sio icon ya kitaa hivi.
Mm. Fobi neni wa hapa hapa Ruvuma?
Nataka icon. Fobi wa Ruvuma hapa, amkulia hapa Songea.
Eh. Eh.
Hapa ni brother yetu, tunamkubali, anafanya vizuri, anafanya kwa makali.
Aisee. Eh.
Watu wengi wanamjua.
Eh.
Sasa tunasema ni msanii Afrika Mashariki.
Mm, anafanya vizuri Fobi.
Anafanya vizuri.
Mm.
Umeelewa? Lakini sasa hapa nyumbani ukiangalia kama kuna watu fulani wanamkubali Fobi, yani blaza yule si yule sio zile.
Mm. Mm.
Najua nabii atambuliki, akubaliki kwao.
Ya kubariki kwao. Ndio kama ulivyosema wewe kwamba kuna watu wanakukimbia wanaenda Dar es Salaam kupata vile, wakati wewe pia unaweza ukafanya kile kile ambacho kinafanywa na wale ambao
Mbona Harmonize? Anaenda Dar es Salaam nini? Lakini inawezekana tukafanya wenyewe. Wewe angalia kuna watu wanakubalika kwao, ndio wanasema mfano Harmonize kwao anakubalika Mtwara.
Mm. Mm, mm, mm,
Nenda Kigoma au Tandale Diamond anakubalika.
mm, mm, mm.
Nenda kina Alikiba wote wasanii wakubwa kubwa wote wanatambulika kule makwani kwamba wanakifika pale.
Kwao.
Nani Rayvanny, mwangalie Rayvanny akienda Mbeya.
Mm, mm.
Hakubaliki.
Anakubalika.
Anakubalika. Yaani unajua hata ukiwa msanii pia kujenga jina nyumbani ni kitu kikubwa sana ambacho kitakujengea mazoea wewe kuto kufutika leo au kesho. Yaani mtu ukaendelea kuishi kisa nyumbani unafanyaje? Wanakukubali. Ila kama nyumbani wanakukubali, kupotea ni rahisi sana. Sababu unapata support yote kutoka watu wapi? Kutoka watu wa nyumbani. Unajua kuna watu wapo wanapenda cha nyumbani. Ndio sikia huyu wa nyumbani, huyu mtu huyu kumbe Wasongea huyu. Mtu anafanya chochote yani. Kisa wapi? Wasongea.
Songea.
Mimi kule nimeishi, mwingine sio Songea, kile kule nimeishi fia sana nipata mke kule. Sio hapo watu wa masifa.
Yeah.
Songea nifanye hivi, mwisho wa siku unakuta kumbe unavyo brand Songea na unavyokaa sijui una brand Ruvuma, kumbe kuna watu wanakubali yani wanataka ile asitufike yani.